Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kupata fursa ya muda huu wa kuzungumza machache, takriban saa 5 kasoro dakika chache ili ikamilike saa 5 kamili. Leo majira ya saa 9, saa 10 kasoro nilipigiwa simu na mzungumzaji wangu ambaye anaishi katika mkoa wa Moshi, sijui ni mkoa au vipi, Moshi huko. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi pana zaidi ya kuzungumza katika kipindi hichi cha muda huu, takriban saa 5 kasoro dakika chache sana kutimia saa 5 kamili. Nimeona ni vyema nizungumze hili kutokana na kuzungumza na mzungumzaji wangu anaoishi katika mji wa Moshi. Yeye alinipigia simu kutaka ufafanuzi kutokana na kile ambacho kinamkwaza katika safari ya maisha yake, au kinampa wakati mgumu kwenye safari ya maisha yake, au anavyoendelea kujiuliza kwenye safari ya maisha yake. Alitambulika muda fulani uliopita kuwa yeye ni positive. Akakaa muda mrefu, akapata ujauzito, akajifungua. Ujauzito wa pili akagundulika yeye ni positive. Katika pita pita zake katika mitandao ya kijamii akakutana na video ya T.R. Msigwa. Akamsikiliza kwa umakini sana T.R. Msigwa, akafanya utafiti au uchunguzi au kujiridhisha kumjua T.R. Msigwa ni nani, kwenda kwenye Instagram, kwenda kwenye Facebook yake, kwenda kwenye YouTube yake. Akasikiliza kwa kipindi kirefu, akajiridhisha kwa mujibu wa kauli yake. Kisha akaniambia, mimi T.R. Msigwa na tatizo ABC na muda si mrefu nitajifungua, unanisaidiaje? Nikaanza kumsaidia, nikampelekea 4A9 kama utaratibu wangu jinsi ulivyo, akaanza kutumia 4A9 na bahati nzuri akawa kanunua box la vipimo. Vipimo alivyonunua kutokana na uzoefu wangu na ninajua vipimo hivyo jinsi vilivyo, nikamwambia nina hakika vipimo hivyo ulivyonunua tarehe zake haziko sawa. Maana yake nini? Maana yake kipimo kimoja kimepimwa, kimeandikwa tarehe yake, kipimo kingine kimeandikwa yani maji, boksi na kadhalika. Maana yake ni vitu vilivyokusanywa vikawekwa kwenye boksi moja, na hivyo ndio alivyonunua. Nikamwambia kwa maana hiyo huwezi kupata jibu kutoka kwenye vipimo hivyo. Kuna sababu nyingi, kuna sababu zinaelezeka, kuna sababu hazielezeki kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Lakini watu wanasema, waliosema, si busara kusema kila unaliona na sio kila ukweli unasemwa. Kwa hiyo machache niliyobahatika kuyasema ni kuonesha kuwa kipimo hicho kwa sababu hakikukamilika lazima kitatoa majibu tofauti tofauti, na ikalazimika nifanye kazi ya kumtafutia kipimo ambacho kinaonesha uasilia wake, kwa maana kila kitu chake kiko sawasawa, tafsiri yake kimetengenezwa na mtu mmoja au taasisi moja au kampuni moja, ndio maana kila kitu chake kipo katika mfumo aina moja. Akapima akakuta negative. Akipima kwenye kipimo kisichokuwa hicho, kipimo ambacho tarehe zake haziendani, inakuwa positive. Sasa anataka kufahamu nini afanye au kweli uko wapi. Ililazimika kwa mujibu wa kauli yake amtafute rafiki yake ambaye ni daktari katika mji anaoishi ambao kuna hospitali kubwa. Akamueleza kisa hichi ambacho mimi nakizungumza. Daktari huyo ambaye ni rafiki yake Akamwambia, kwa nini usitumii kipimo kingine? Kipimo kingine ambayo nafikiri ni C. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa uwezo wa kuzungumza muda huu. Takribani tuna saa 5:04 usiku katika Jamhuri ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam. Leo majira ya saa 9 kamili nilipokea simu kutoka kwenye mkoa wa Moshi. Kuna mzungumzaji wangu mmoja ambaye alinipigia simu kutaka ufafanuzi au kuondokana na kigugumizi kinachomsumbua kutokana na yale yanayomtatiza katika safari ya maisha yake. Kwa mujibu wa kauli yake, yeye alikuwa ni mtu ambaye huko nyuma aligundulika kabisa ni positive. Akakaa kimya kwa muda mrefu, baadaye akapata mume, akaolewa na akajifungua mtoto wa kwanza, akawa negative. Alipopima tena hospitali nyingine akawa negative. Amekaa baada ya muda tena mrefu, akabahatika kupata ujauzito. Na unajua utaratibu katika taifa hili, ukiwa mjamzito lazima ukapime. Alivyoenda kupima akaambiwa, mama, umeathirika. Kwa hiyo akaanzishiwa taratibu zote za mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini yeye kutokana na hali ile ilivyopokelewa na mwenza wake, akawa anajitahidi kutafuta ni namna gani ataondokana na changamoto iliyomkabili katika safari ya maisha yake. Hapo ndo alipoanza kuingia katika mitandao ya kijamii kutafuta ni nani, na amekutana na wengi sana, amewaona wengi sana, lakini akakutana na T.R. Msigwa katika mitandao ya kijamii. Akamsikiliza T.R. Msigwa kwa kina, akaamua kumtafuta kwa kina T.R. Msigwa. Video zote ambazo T.R. Msigwa aliziweka kwenye YouTube na kwenye mitandao ya kijamii, mama huyo alijaribu kuzifikia, lengo kutaka kujua ukweli uko wapi kwa wale wote anaowatizama katika mitandao ya kijamii. Hatimaye akavutika na mimi akanitafuta na akaniambia, nimekufanyia uchunguzi muda mrefu, nimejiridhisha unaweza kunisaidia changamoto niliyokuwa nayo. Changamoto aliyokuwa nayo, alikuwa anaishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Lengo anataka kuondokana na changamoto hiyo huku akitumia karanga. Nikamweleza taratibu ambazo mimi naweza kumsaidia. Akanambia, nimekufuatilia muda mrefu, nimekuchunguza muda mrefu, nimeamini unaweza kunisaidia. Kwa hiyo akachukua hatua, nami nikampelekea dawa katika mji wa Moshi, na akaniambia pasipo shaka, T.R. Msigwa, nimepata dawa hizo. Alivyopata dawa hizo akazitumia kwa muda mfupi sana, kwa sababu utaratibu wa T.R. Msigwa ni kupima kila baada ya wiki moja. Hatimaye akapima. Alivyopima akakuta vipimo alivyokuwa navyo vinatoa majibu tofauti tofauti. Wakati mwingine mstari unakuwa mwekundu wa kwanza kwenye T, huku kwenye C ambayo ni control unakuwa mweusi au unafifia au unakuwa kaki, inakuwa haitoi majibu sawa sawa. Akaamua anitafute kupitia simu yangu ya mkononi, akanipigia akanambia na kurushia kipimo hicho kiangalie. Nilivyokiona kipimo kile, nikamwambia vipimo hivi sio sawa sawa, haviko katika mwelekeo mzuri na havitokupa jina zuri, yani jawabu zuri. Nikamwambia ngojea nikutafutie kipimo. Nikatafuta kipimo nikamtumia, akapima akakuta negative. Akawa anaanza safari ya kigugumizi, na hapo ndo kwenye nukta muhimu ya mazungumzo yangu ya leo.
Safari inaanzia hapo. Akipima kwenye kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa, anaambiwa negative. Akipima kwenye kipimo ambacho kila kitu chake hakiko sawa, anaambiwa positive. Anataka ufumbuzi, tatizo hili likoje na kwa nini hali hii? Leo kwenye majira ya saa 9 ndiyo sababu ya kunipigia, ananipa kisa kilichomkuta, anataka ushauri kutoka kwangu. Anasema na nukuu, TR Msigwa, mimi nina rafiki yangu ambaye ni daktari, yupo katika hospitali yetu hapa mkoa wetu huu wa Moshi, yani katika mazingira yake hayo, na akazungumza naye, bwana, mimi nikipima kwenye kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa napata negative, nikipima kwenye kipimo ambacho vitu vyake haviko sawa napata positive. Sasa unanisaidiaje? Nataka nije hapo hospitali nikiwa na vipimo na kipimo changu na kipimo ambacho tarehe zake haziko tofauti. Daktari akashtuka akasema, hivi kuna vipimo ambavyo haviko tarehe zake tofauti? Akasema kweli vipo. Hapo ndipo unaona umuhimu wa tafiti ya TR Msigwa. Kwa nukta ya kwanza, inaonyesha wazi kabisa wale tunaowategemea hawakupata muda wa kutosha wa kufanya tafiti ya kile walichokuwa nacho ndani ya maabara zao au ofisi zao na kadhalika. Dada huyu ambaye ni daktari anamjibu rafiki yake ambaye ni mgonjwa, anamwambia kwa nini usiende kutafuta kipimo ambacho kinatambulika kwa herufi chache sana PCR. Kwa nini usiende kupima katika kipimo hicho? Sasa haya maneno ananihadisia mimi katika majira hayo ya saa 9. Nami nikamuuliza kinachonishangaza, nilianza na kauli za kumshutumu alioniuliza kwa kuona naulizwa maswali ambayo kwa kweli hayana mantiki kwa mtazamo wangu, lakini nina kawaida ya kuvumilia kila swali ninalopokea kwa sababu natambua sio kila mtu Mungu kamjalia uelewa mpana zaidi. Nami nikamuuliza, kilichokufanya ukapime au kilichokufanya ugundulike wewe ni positive ni kipimo gani? Akanambia ni hivi hivi ambavyo vinapatikana hospitali. Nikamuuliza, kwa nini vipimo hivyo vimefanya uanzishiwe dawa? Kwa nini hawakupima kwenye kipimo ambacho kinatambulika kama PCR? Akaniambia hata mimi nashangaa. Nikamwambia ni vizuri, sio kila unaloulizwa nami unaniuliza. Ulitakiwa umuulize daktari wako. Wewe umenihukumu mimi ni mgonjwa kwa kutumia kipimo A. Leo kipimo A hicho kinasema mimi si mgonjwa, unanambia nikapime kipimo fulani ndio bora zaidi. Kwa nini kabla sijaanza dawa hukunitaka au hukunipima kwenye kipimo ambacho ni bora zaidi? Akanambia kaka, sijui. Nikamwambia hii ndio changamoto iliyokuwepo katika bara letu la Afrika. Wale tunaodhani wameelimika zaidi au wana taaluma zaidi hawana majibu ya msingi kutokana na swali linaloulizwa. Inaonyesha uelewa wa jambo hilo kwake ni hafifu, ndio maana anazungumza hivyo. Nami najiuliza, nami nikutake wewe utonisikiliza ujiulize swali moja tu dogo. Hawa waliogundulika kwenye vipimo hivi waligundulika kimakosa? A. B. Kwa nini hawa waliogundulika katika vipimo hivi hawakupimwa kwenye kipimo kinachoaminika? Hili ni swali mawili madogo unatakiwa ujiulize. Lakini tujiulize sote, PCR ni kipimo aina gani?
Umuhimu wake kwenye kujua tatizo la muhusika ni upi? Ni kitu gani kinachoonekana kupitia kipimo hicho? Haya ni maswali machache ningekushauri ujiulize na umuulize daktari wako. Kwangu mimi TR Msigwa, naamini pasipo mashaka yoyote yale, jawabu ni rahisi mno. Katafute mashine yoyote ile duniani, kuna aina ya utambuzi. Aina ya kwanza, unaweza ukatambua haraka kuwa damu yako imekopi utaratibu ambayo sio sahihi. Hilo ni jambo muhimu, unatakiwa ulifahamu. Na kuna kipimo kinaweza kutambua kwa muda mrefu kidogo, lakini kinachoonekana kwenye damu ya muhusika ni damu kuona inakwenda ndivyo sivyo. Unaweza ukajiuliza au unaweza kuuliza mashine ya PCR inachoona ni nini? Umuhimu wake ni utambuzi wa haraka tu. Kuna lugha zinazungumzika. Tatizo la wasomi wengi wa bara la Afrika, kwa sababu mimi naishi katika bara la Afrika, wanayopokea kutoka kwa wakufunzi wao, wajiulize wameyafanyia tafiti kiasi gani kuthibitisha kuwa walioyapokea yana ukweli kwa 100% au yana faida katika maisha yao kwa asilimia ngapi, au yana ufumbuzi katika maisha yao kwa asilimia ngapi, au hakuna ufumbuzi. Mimi kama TR Msigwa ninaonekana wazi kabisa ninapinga mitazamo ya kimagharibi au napinga au nadharau taaluma za watu wengine. Msifikiri hivyo, mnafikiri makosa zaidi. Lazima katika maisha ujiulize, wapi umetoka, uko wapi, wapi unaelekea. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Kiongozi wangu ambaye ni mtume ndio ninayemfuata, ambao ni mwalimu wetu, anasema unapotaka kufanya jambo tizama akhiri yake, yani tizama mwisho wake. Ukiwa mwisho wake ni mzuri, fanya. Ikiwa mwisho wake si mzuri, acha. Tafsiri yake nini? Waulize wenye kufahamu ukiwa ufahamu wako ni mdogo. Maana yake anakupa nafasi ya kuweza kukaa na watu wenye upeo zaidi yako. Tafsiri yake anataka kujenga ushirikiano baina yako na mtu mwingine kwenye kuchunguza jambo unaolifanya, ili mwisho wa maisha yako au kwenye safari ya maisha yako jambo lile lisikutatize katika safari ya maisha yako. Tunajibu vipi swali la dada huyu ambaye anaambiwa sasa akapime kwenye kipimo kinachoitwa PCR? Swali, alikula dawa kimakosa? Swali, alikuwa sio mgonjwa? Swali, kipimo alichopimwa kilikuwa sio sahihi? Tunamjibu nini dada huyu? Je, ana maamuzi ya kumshtaki aliyomhukumu kumwambia yeye ni positive na kumlisha dawa? Au ana maamuzi ya kumshtaki aliyotengeneza kipimo hicho? Ni nani na ni yupi na yuko wapi? Maamuzi gani achukue? Wakati umefika wa kukubaliana, hata kama si mahaba yako kumpenda TR Msigwa au 4A9 au 4A5, lakini ni wajibu wako kuimarisha afya yako kupitia 4A9 na 4A5. Hakuna njia ya mkato. Huwezi kusema uongo wakati wote na muda wote katika maisha yako yote, haiwezekani. Ukweli umedhihiri Na aliyofanya hivyo katika Tanzania, mimi nilikuwepo tokea enzi za Mwalimu Nyerere, wakati watu wanapiga kura ikiwa sura ya Mwalimu na ikiwa sura ya boksi ambayo haina picha ya mtu yoyote. Tokea enzi hizo nikiwa na akili tamamu, nikifahamu utawala wa Mwalimu Nyerere vizuri, nikautambua vizuri utawala wa mrithi wake. Namshukuru Mungu leo nipo katika utawala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo ninaona kila hatua, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu juu ya jambo hilo. Inawezekana humpendi TR Msigwa, isishindikane kupenda alichotengeneza TR Msigwa, kwa sababu ndio njia sahihi katika kuondokana na mistari miwili. Hii ni nukta yangu muhimu ambaye ninaisema katika siku ya leo. Dhamira ilikuwa ni nini? Dhamira ilikuwa ni moja tu. Tusitafute vichochoro vya kujificha wakati ukweli uko wazi. Leo kuna lugha nyingi zinaonekana au zinasemwa baada ya TR Msigwa kufungua milango ya kuonesha ni namna gani mstari wa positive unaweza kupata jawabu la kutosha na la kudumu kwa watu wengi sana. Kuna baadhi ya watu wanatafuta namna gani watapinga hilo. Mimi sishangai kwa sababu najua tatizo la taifa langu ni mambo machache sana. Moja ni ubinafsi, ambayo tafsiri yake ni wivu na choyo. Kwa nini siyo yeye? Kwa nini ni wewe? Hilo linamkera. Huyu atakuwa mtu mkubwa. Ni ubinafsi tu na ni uchache wa kufikiri, uchache wa kutazama mbali zaidi. Lakini ningependa kusema maneno matatu nimalize mazungumzo yangu ya leo ambayo ni marefu sana. Neno la kwanza, lazima utambue shahada uliokuwa nayo haitudhihirishii ukomavu wa kiakili. Unatubainishia safari yako ya taaluma. Ulianza wapi? Uliishia wapi? Ulisomea nini? Na mwisho ni wapi? Kuwa na shahada haitumaanishi sisi kuwa wewe una akili madhubuti. Si kweli hata kidogo. Kuna tatizo hilo. Nimpongeze rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, amesema vyeti havitoshi. Kwa nini anasema vyeti havitoshi? Haya ni ya kwangu, sio ya rais, wala sio ya waziri, wala sio ya mtu yoyote. Haya ni ya kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi. Mfano mdogo, mimi nilialikwa kwenye taasisi ya tafiti. Niliuliza swali moja muhimu. Nilisema, naomba kuuliza, tokea muanze kazi zenu hadi leo, ni dawa gani mmeivumbua kupitia taaluma zenu? Jibu lilikuwa rahisi tu, hatuko kwenye, tunaendelea na utafiti. Maana hiyo hakuna dawa wa Tanzania wanaoifahamu ambayo imevumbuliwa kwa mujibu wa taaluma zao, Watanzania wakiitumia kama wasomi wa taifa hili wamevumbua dawa fulani ambayo inautibu ugonjwa fulani kwa kutumia taaluma fulani. Nikauliza hilo na jibu likawa rahisi za hakuna. Na mimi tokea enzi za Mwalimu Nyerere mpaka leo sijaona. Na ukitizama dawa zilizotolewa ni hizi hizi za vitunguu saumu, kitunguu asali, tangawizi, na hizi zinajulikana zinatoka wapi. Chambo cha Wazanzibari wanasema hakihitaji tochi, halihitaji tochi, linaonekana wazi.
Nini tafsiri yake? Siwapingi wasomi kwa sababu sio kazi yangu. Kazi yangu mimi ni moja tu, kusimamia ndoto yangu, kusimamia ninachokiamini, kuelezea ninachokijua na ninachokifanya. Ninafanya ninachojua, najua ninachofanya, najua nilipotoka, wapi nilipo, wapi naelekea, kwa kumtegemea alioniumba na aliotuumba sote. Ni wachache ambao siamini kama wana matumizi sahihi wanaopinga hakuna Mungu. Ni wachache. Maneno yote haya nimeyazungumza, nukta muhimu kwangu nilizotaka kuzieleza ni nukta chache sana. Tujiulize maswali machache sana. Maswali ya dada huyu yanajibika vipi? Unayajibu aje? Kwanza mlimwambia positive, hakutumia dawa. Baada ya muda mkamwambia negative, hakutumia dawa. Mara tatu mkamwambia positive, akatumia dawa, akakutwa negative kwa vipimo ambavyo vyote vinaendana tarehe yake. Kwa vipimo visioendana akaonekana positive, lakini ni mistari tofauti tofauti. Leo mnamwambia akapime PCR. Swali langu na mimi, PCR inachofanya ni nini? Kinachoonekana kwenye damu ni nini? Au ni utambuzi wa haraka? Kilichopo ndani ya damu, ndo nakwenda kumaliza mazungumzo yangu ya leo, ni kuonekana inakwenda kinyume na utaratibu wake. Na ndiyo maana hata mashine ya viral load haisemi virus, inasema copy. Huwezi kusema virus kwa maana ya mdudu huyu. Ukitizama, wakati najifunza kutizama wa Irani Research, taasisi hii kubwa sana, ukitizama wenyewe wanavyozungumzia HIV, huwezi kusema mdudu ndo huyu. Kuna baadhi ya ishara, na ndio maana hata kwenye hizi unasema ni antibody, tunakubalia, hatukupingi. Vyovyote utakavyoita, wito kwa Kiingereza, kwa Kilatini, mimi sikupingi, lakini kinachoonesha kwenye kipimo, sidhani kama mtu mwenye matumizi ya akili sahihi atapinga hilo. Ni mistari miwili tu. Mstari mmoja unaashiria damu ya muhusika ina kitu fulani. Kwa mfano, unaendesha gari, unapoweka indicator, unavyoonyesha indicator, unaashiria kukata kushoto, sawa? Ndio kinachoonekana kwenye damu ya muhusika. Ukitizama zile inavyopima hii mashine ambayo inaitwa PCR, ni kama inavyopima mashine ya CD4. Kuna chupa zile unaweka damu, unaweka na dawa, unaingiza kwenye ile mashine. Ile mashine kazi yake inapiga mwanga kwenye ile damu. Ile mwanga unakuja kuonekana kwenye kompyuta. Ile kompyuta unaiamrisha ina printi kwenye printer, ndio inatoka jawabu na inasema copy kwenye CD4. Lakini ukitizama inatoka alama fulani inayoashiria wewe una kitu fulani. Sasa alama hii kwenye PCR itatoka mapema mno, lakini hata kwenye hivi vipimo ni sekondi moja tu. Mimi ndo kazi yangu ya kuchunguza damu kila kukicha, isipokuwa siku hizi napumzika Jumamosi au Jumapili kwa sababu ya kufanya kazi zingine, lakini maisha yangu yote kazi yangu kuitizama damu. Kwa ukimwambia mtu nenda PCR, unajidanganya tu, unajifariji tu. Damu ikikopi, hata kama sio kwa siku 10, kwa sababu PCR baada ya kuambukizwa ndani ya siku 10 itakuonesha kama damu hii imekopi. Kuna mambo mengi sitaki kuyazungumza kwenye vipimo hivi, lakini hakuna hoja tokea niseme kuwa kuondoa mstari mmoja na ukabaki mmoja tumeweza. Hakuna hoja ya mshiko, ya mashiko ya maana yanaweza akafanya mtu mwenye uwezo mzuri wa kutafakari atafakari. Ni kujifariji tu, bwana akachukua kipimo hichi, hichi hakifai. Sasa kama hakifai, hawa watu wote tunawasema wana HIV wamepimwa na kipimo hicho? Hebu tufanye tathmini, ni Watanzania wangapi wamepima kwenye PCR?
PCR zote ziko Angaza? PCR zote ziko katika hizi kliniki zetu na hospitali zetu? Kama zipo wanapima Watanzania? Kuna maswali ya kujiuliza ambayo wanatakiwa wanaopewa pesa, wanaopewa mafuta, wanaopewa mishahara watoe majibu yao. Nimshukuru Mungu kwa kuyasema haya. Niseme machache sana kuhusu Charming Tea. Charming Tea mimi ndo niliivumbua, nikamkabidhi anayemiliki. Lengo imsaidie kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuwasaidia Watanzania. Nilitizama Watanzania wagonjwa wa sukari wana chai yao, yani kwa maana wana sukari yao. Nikatizama kwenye HIV hakuna chai maalumu inaweza kumsaidia mtu mwenye tatizo la maambukizi ya virusi. Nikavumbua chai hiyo nikamkabidhi. Wakati umefika wa yeye kuchukua hatua, kuieleza kwa ufanisi kwa Watanzania na Waafrika wa Afrika Mashariki na SADC kwa jumla, ili kuwasaidia kuwa na kiungo kinachoweza kuleta tija katika maisha yao. Mimi nakitumia sana kuwapa wagonjwa wangu kwa sababu naamini hatua ya kwanza ni kufanya damu kuwa active. Hatua ya pili ni kuongeza cells katika mwili wa mwanadamu. Hatua ya tatu ni kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu. Sasa hapa ndo tunapishana na wanasayansi hawa wanaosoma katika nchi za kimagharibi na tafiti yangu. Hapa kidogo kuna tatizo la uelewa. Lakini usipate tabu. Kwa nini unalazimisha watu wote wapite Morogoro Road kwenda Kariakoo? Kwa nini wasitumie Sarenda ile njia ya Sarenda? Au kwa nini wasitumie njia ya Kigogo? Kwa nini wasitumie njia ya Ilala kwenda Kariakoo? Au mtu wa Mbagala anataka kwenda Kariakoo? Kwa nini unamlazimisha apitie Sarenda Bridge au Morogoro Road? Kwa nini? Tafsiri yake, uwezo wako wa kutafakari mambo ni hafifu. Lengo ni kufika Kariakoo. Lengo ni kumfanya mtu anoishi na maambukizi kuwa vizuri zaidi. Ndio maana tukatoa Charming Tea, kufanya damu yake kuwa active. Si watu wote wanakula milo mitatu. Leo kuna mtu amepata HIV kwa sababu anatafuta pesa ya kumnunulia mtoto wake chakula. Leo kuna mtu anatembea mpaka saa hizi saa 6 yuko barabarani anatafuta mtu ambaye hamjui ili aweze kushirikiana naye, aweze kupata hela ya chakula. Lazima tufikiri kwa upana zaidi. Tukiwa wavivu kufikiri, tutaendelea kuimba kama kasuku na kupigana vijembe ambao havina maana zaidi. Tutafute majibu ya msingi ya kumjibu dada huyu ambaye ana haki ya kuuliza na ana haki ya kuchukua hatua, kwa sababu anachunguza tatizo lililokuwa ndani ya afya yake. Mimi nina majibu yangu ambayo nimemjibu, lakini na wewe ambaye unajiita daktari ulioaminiwa na mamlaka, unasema ni mtaalamu, mjibu dada huyu maswali ya msingi aliyoyauliza katika safari ya afya yake. Nimesema maneno mengi sana, sio kawaida yangu kuyasema hayo, lakini tuna kila sababu ya kujiuliza, lakini tuna kila sababu ya kutoka kwenye utumwa wa kiakili. Tuna kila sababu hiyo. Ukisoma kitabu kilichoandikwa na kijana mwenye asili ya Kizanzibari ambaye anaishi katika taifa la Omani, anasema kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru. Ukitizama maneno haya mawili, ukiwatizama wasomi wa bara la Afrika, una kila sababu ya kujiuliza, kweli kwa heri mkoloni? Je, ni kweli kwa heri uhuru? Na uhuru unaozungumza mimi ni wa kiakili. Tumeweza kuwa uhuru kiakili? Tumeweza kutumia elimu yetu ya asili kutatua changamoto zetu? Tumewasomesha vijana wetu wamemaliza vyuo vikuu, Wameweza kutumia taaluma yao kujikwamua? Ni maswala yanayohitaji majibu, hayahitaji mamlaka au nguvu. Nimalize kwa kuzungumza kisa kimoja nilichokinukuu kwa comrade wetu. Alituhadisia nami na nukuu, ndo mwisho wa mazungumzo yangu. Mazungumzo yangu leo yamekuwa marefu sana. Alisema Kaluta aliwahi kwenda pale Tabora kumtembelea Mwalimu Nyerere. Akasema, Mwalimu, leo nimekuja tujadiliane, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Kauli ile Mwalimu Nyerere ilimkwaza. Kauli ile Mwalimu Nyerere ilimkwaza, kwa mujibu wa comrade wetu alivyotuhadisia. Basi Kaluta akasema, mimi sitaki ugomvi, naondoka zangu, mimi nilikuja tujadiliane, inaonekana huna hoja. Lakini kwa sababu mwalimu alikuwa na uwezo wa kutafakari, akagundua kumbe mimi nilishindwa, nilitakiwa nitengeneze hoja, hoja sio kuchukia. Yeye kasema Yesu ni Mungu, sio Mungu. Mimi nilitakiwa nitengeneze hoja, Yesu ni Mungu. Sasa tuna wasomi, kazi yao ni fitina, kazi yao ni kupinga, wao wameshindwa kutengeneza hoja au kujibu hoja. Hawa ndio maprofesa tuliokuwa nao kwenye taasisi nyingi tu. Sasa kama profesa ana upeo huu, mwanafunzi wake ana upeo upi? Ndio maana kijana kamaliza shahada yake chuo kikuu, kasoma miaka 4 ambayo ni form 4, miaka 2 form 5 na form 6, kaenda chuo. 90% waliomaliza vyuo utamkuta na miaka 4 5, taaluma alosoma hajaifanyia kazi, kwa sababu anachosubiri ni pale aliposema Justin Kalikawe, mwanarege, so mimi napenda sana kusikiliza rege. Anasema nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Yaani wasomi tuliozalisha wanasubiri washikwe mikono ili waweze kufanya kazi. Maana yake taaluma wanazopewa haziuziki sokoni. Ndio tafsiri yake. Swali, tunamjibuje dada huyu wa Moshi? Profesa, tunamjibu vipi dada huyu? Kipimo alichopimwa kwanza sio sahihi. Kwa nini hatukumpima kwenye PCR? Tuna majibu, tutafute hoja, tutafute suluhisho, tusihamaki na tusiseme T.R. Msigwa anawashutumu watu na anadharau watu. Si kawaida yangu na si imani yangu. Mimi ni Muislamu. Mungu anasema ukijishusha atakupandisha, ukijipandisha atakushusha. Mimi nataka kupandishwa na Mungu, na kufikia hapa ni nguvu za Mungu, si T.R. Msigwa. Kwa hiyo tujifunze kujibu hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti, si kuropoka tu. Nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya kwa muda mpana zaidi katika siku ya leo, lakini kubwa ni kusisitiza hakuna njia sasa. Njia iliyobaki ni 4A9, njia iliyobaki ni 4A5. Naamini mmiliki na mtengenezaji wa Charming Tea atachukua hatua stahiki, kwa sababu Watanzania, Wanyarwanda, Waganda, wa South Africa, wa Malawi hawana chai yenye kuleta tija kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kama atatizama jambo hilo kwa jicho pana, ni chanzo cha kujiajiri, ni chanzo cha kuajiri wengine, na hatimaye jina lake likawa kubwa sana Afrika kwa sababu ya kuchukua hatua. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R. Msigwa.